Hakuna kitu kama one term kwa katiba.
Hii Soprano anasema ni profesa. Anasema ati katiba ya Kenya ati inasema two term. Iko kitu kama hiyo?
Kati ya Kibaki na Ruto, nani alikuwa anaua watu 2007? Ruto. Ndio.
Ni kama vile mwizi anaiba hapa, akikimbia mbele anasema mwizi huyo, mwizi huyo, na yeye ndiye mwizi.
Je, kweli Rais William Ruto ana nafasi ya muhula wa pili au tayari Wakenya wameshaamua? Manake wakati viongozi wa serikali wakisema hakuna kitu kinaitwa Wantam kwenye katiba ya Kenya, sauti kutoka mitaani, Bunge la Mwananchi na viongozi wa upinzani zinaendelea kuwa kubwa kila siku. Lakini swali ambalo wengi wanauliza ni hili: je, hizi ni kelele za mitandaoni tu au ni ishara ya kile kinachoweza kutokea mwaka 2027? Leo tutakuonyesha video nne tofauti zenye ujumbe mzito sana kutoka kwa Kithure Kindiki, Rigathi Gachagua hadi wananchi wa kawaida wa Mombasa. Tazama hadi mwisho kisha uniambie kwenye comment section. Je, Wantam ni propaganda au ni hali halisi ya ground hivi sasa? Manake mjadala wa Wantam umeendelea kutawala siasa za Kenya kwa miezi kadhaa sasa, lakini makamu wa rais Kithure Kindiki ana mtazamo tofauti kabisa. Kulingana na yeye, anasema hakuna sehemu yoyote ndani ya katiba ya Kenya inayozungumzia kitu kinachoitwa Wantam. Kindiki anasema muhula wa kwanza wa rais huwa ni wa kuanzisha miradi na kuweka misingi ya maendeleo, huku muhula wa pili ukiwa wa kukamilisha yale yaliyoanzishwa. Kwa lugha nyingine, anasisitiza kuwa viongozi wanapaswa kupewa muda wa kutosha wa kutekeleza ajenda zao. Tazama alichosema.
Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema tu, katiba imesema tu term ya kwanza ni ya kuleta programs na kuleta policies na kuleta marekebisho na kuleta ile miradi ambayo inaambatana na ruwaza ya huyo kiongozi. Term ya pili ni ya kukamilisha. Anybody speaking about two term must know they are undermining the Constitution of Kenya. Kwa sababu katiba imesema term ni ngapi? Term ni ngapi? Katiba ya Kenya inasema hivi ya kwamba rais wa nchi atahudumu kwa kipindi ya miaka 10, miaka 5 ya kwanza, alafu baada ya miaka 5 arudi aseme vile amefanya mambo ya kahawa, aseme zile barabara amejenga, aseme zile affordable housing amejenga, aseme vile ile mambo ambayo ametufanyia ya stima, alafu another 5 years, yote 10. Ni kwa sababu katiba imetambua it is not possible for a president to initiate, implement and complete programs that can transform a country in only 5 years. Kwa hivyo katiba ndio imesema two term, sio sisi. Sisi tunasema tu vile katiba inasema. Rais Ruto aendelee asiendelee?
Lakini kauli hiyo haikukaa muda mrefu bila kupata majibu, na aliyemjibu alikuwa mtu ambaye aliwahi kufanya kazi karibu sana na Rais William Ruto. Rigathi Gachagua aliibuka na maneno makali yaliyotikisa mjadala huu. Hakubishana tu kisiasa, bali alienda moja kwa moja kwa Kindiki kwa lugha kali ambayo imezua mjadala mkubwa mitandaoni. Gachagua alimuita Soprano na kudai kuwa anapotoshwa na baadhi ya watu walio karibu na mamlaka. Aidha, alijaribu kueleza kwa nini anaamini kuwa Rais William Ruto hatapata muhula wa pili. Haya ndiyo aliyosema.
Mimi nimeona huyu Soprano akicheza na katiba. Unajua hata ukiwa profesa ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi ama Kibet Farouk, akili yako inateremka inakuwa ya Sudi ama Farouk, si ndio? Hii Soprano anasema ni profesa, anasema ati katiba ya Kenya ati inasema two term. Iko kitu kama hiyo? Unajua kwa biology kulikuwa na process mbili, moja inaitwa diffusion, ingine inaitwa osmosis. The movement of high concentration to low. Sasa hii Soprano kwa kukaa na akina Sudi, ile akili yake imekuliwa na akina Sudi, ameteremuka, ameenda chini. Wewe Soprano, the Constitution of Kenya says that a president is eligible not more than two terms. Finished. Haisemi lazima uende term mbili, inasema you can only go for two. The same constitution says there shall be an election every 5 years. So unaweza chaguliwa first term, term ya pili ufukuzwe, si ndio?
So wewe Soprano, wewe unajiita profesa, wacha nikuelimisha kidogo. Because hii kukaa na Sudi na Farouk imekuletea hasara kubwa. You are embarrassing us here in the mountain. You are reasoning like a standard one child. You are reading the constitution upside down. The constitution says a president is eligible for a maximum of 2 terms. But there is nowhere the Constitution of Kenya says you must go for 2 terms. The same constitution says there shall be an election every, and hence on 10th August, there shall be another general election where your boss will be one term. If the framers of the Kenya Constitution wanted somebody to go for 10 years, ingesema president aende miaka 10, lakini ilisema aende miaka 5, arudi kwa raia. Huyo mtu yako Kasongo alisema anataka one term, arudi kwa raia, asipofaulu, asipo perform, afukuzwe. And that is what has happened. Ameharibu Kenya, ameiba kila kitu, ameua watoto, amedanganya kila mtu, na ndio wa Kenya across the country, not just here in the mountain, they have decided William Ruto is one. So wewe Soprano, please don't embarrass us. You are our son. You are reasoning kwa kuketi na Sudi na Farouk has diminished your thinking. You are thinking like a standard one child and you are reading the constitution upside down. So take time. Yeah? I still have your number. I'll send you an abridged version of what the Constitution says about the election of a president. Yeah? And the term limit for the president. Si ndio? Hii Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Ni aibu si aibu? You are embarrassing us. Even children, students are embarrassed by the kind of pronouncements you are making, trying to please William Ruto. You are reasoning like somebody who has never been to school or somebody who has never read anything. And you don't seem to even understand the constitution. And then you say you are a professor of law. Wewe umetuaibisha sana ndugu yangu. Yeah? Sisi tunakuombea Mungu akusaidie. Hii kukaa na Farouk na Sudi ni hasara. Na mimi ndio nilikataa kukaa na hiyo watu. Unajua hii Farouk na Sudi walikuwa karibu kuja karibu na mimi, nikaona watanifanya nikuwe mjinga. Watakula ile akili yangu wanipeleke mahali wako.
Lakini si viongozi pekee wanaozungumza mitaani, pia maoni yanaendelea kusambaa kwa kasi. Katika Bunge la Mwananchi Mombasa, mwananchi mmoja alitoa maoni yake kuhusu mjadala wa goonism nchini. Kauli yake ilikuwa kali na imewagawa Wakenya mitandaoni. Haya ndiyo aliyosema.
Wewe Ruto, mahali wewe ulipo, nataka nikuambie hivi. Wewe mfano wako ni kama vile mwizi anaiba hapa, akikimbia mbele anasema mwizi huyo, mwizi huyo, na yeye ndiye mwizi. Upande wa Nguns, rais, mimi najua kabisa wewe ndiye namba moja. Wewe hakuna kufichwa pale, na Wakenya wanakuona mpaka ndani kabisa, na hakuna vile utababaisha Wakenya watu. Na we unasema asubuhi na ninio, ngoje hiyo asubuhi yako tuione, ndio utajua kweli kweli Wakenya wako na hasira na wewe. Hakuna vile utapangia watu vitu ambao haeleweki. Ungekuwa wewe unakaa pale ukiongelea vitu ambao inaeleweka, eh? Ati kila mahali unataka ufungue kioski, ufungue nini, ati ndio uone nafasi ya kuongea na watu. Ungekuwa mtu muungwana, ungekaa kwa ofisi pale, watu wenyewe wangeona matendo yako ile ambayo unafanya. Si lazima uende huku kwa magari juu ukiweka. Wakati ulianza hata Uhuru akakuita tangatanga, mpaka leo hii wewe ni tangatanga ukizunguka na magari, hata ijulikani kama ulichukuliwa rais, ulichukuliwa rais, mpaka leo hii wewe unazunguka tu ukibabaisha wananchi, ukiwaambia sijui nini sijui nini, eh? Watu washakuelewa wewe ni ujipange uende nyumbani, kwa sababu watu tumechoka na wewe. Please Ruto, waachia Wakenya nafasi yao. Watu wanateseka mbaya, wewe ukifurahia ukuwa tourist wa kwenda nchi zote, Wakenya wakilia unacheka cheka na wao kimatani matani, na watu wanakujua.
Na kama hiyo haitoshi, mwananchi mwingine aliamua kurudi nyuma hadi siasa za zamani na kuzilinganisha na hali ya sasa. Mwananchi huyo alizungumza kuhusu tofauti ya kati ya siasa za mwaka 2007 na siasa za mwaka 2022. Pia aliuliza swali ambalo limezua mjadala mkubwa sana ya kwamba kati ya utawala wa zamani na wa sasa wananchi wanaona tofauti gani? Tazama mwenyewe.
Kati ya Kibaki na Raila, nani, kati ya Kibaki na Ruto, nani alikuwa anaua watu 2007? Ruto. Ndio Raila akaenda handshake akaambia kati ya Ruto na Raila, kati ya Ruto na Kibaki, Raila aliongelesha Ruto kwamba achana na kuua, ama aliambia Kibaki achana na kuua? Kama ulikuwako.
Ruto.
Alafu mbona unasema hapa ati alikuwa ni Kibaki alikuwa anaua? Tunaulizana swali hapa, mimi nawashangaa nyinyi. Usishabikie siasa kama mambo ya Manchester na Arsenal. Sijui kama tunaelewana. Umewahi ona serikali ya Mkikuyu akiwa amechukua parliament ikiingiliwa na wananchi kama ni wajinga? Kama una ile hoja njoo hapa nikupe mic. Niambie waliingia parliament wakati wa Kibaki ama wakati wa Kenyatta.
Ongea na mic.
Nikupe mic. Hawana. Tunaona nyinyi hamna agenda. Baba yenu anafuata ati sisi hatuna agenda. Tunaona mimi tayari agenda 1 nimewaokesha. Kuna serikali iliongoza kando na Mnandi wakaenda parliament kama si ya huyu. Si wameenda sisi wananchi. Umesikia Gen Z kati ya hao wengine? Si ni hawa tu.
Ukisikiliza video hizi zote nne kwa makini utaona jambo moja kwamba Kenya kwa sasa ina mjadala mkubwa kuhusu uongozi, uchumi, ajira za vijana, haki za kiraia na uchaguzi wa mwaka 2027. Upande mmoja unasema bado ni mapema kuhukumu serikali, upande mwingine unasema wananchi tayari wameamua. Lakini ukweli mmoja unabaki ni kwamba mjadala wa Wantam umegeuka kutoka slogan ya kisiasa hadi kuwa sehemu ya mazungumzo ya kila siku nchini Kenya. Sasa nataka kusikia kutoka kwako baada ya kuona video hizi zote nne. Je, unaamini kauli ya Kindiki kwamba hakuna Wantam au unaamini sauti zinazotoka kwa wananchi na viongozi wa upinzani? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.